Tofauti ya hija na umra ni kwamba hija ina matendo mengi zaidi kuliko umra.
Mwende salama, safari ya kheri, Mola Karima awajaze nuri, muhiji vyema mukiwa tayari kwa nia njema zilizo nzuri, nasi wa nyuma mutuombea kwa Mola Ghafuri, yaliyo mema kutufikia tuache ya shari, nasi wa nyuma mutuombea kwa Mola Ghafuri, yaliyo mema kutufikia tuache ya shari.
Hija inatekelezwa wakati maalum, lakini umra ina vitendo vichache kuliko hija na inatekelezwa wakati wote wa mwaka mzima. Taimu yoyote ukitaka kwenda kufanya umra unaweza kwenda kufanya umra. Ikiwa mtu ana uwezo wa yeye kusafiri na kwenda kula huko na kuishi mpaka atakapomaliza ibada, lakini uwezo ule alionao hautoshelezi mpaka maisha ya watoto wake na familia yake nyumbani, huyu bado atakuwa uwezo hana. Lakini katika mambo ambayo vile vile hayatakiwi kufanyika ni kuomba dua kwa makelele. Mtu anaomba dua kwa sauti kubwa na makelele. Dua inatakiwa iombwe kwa khushu, kwa unyenyekevu wa hali ya juu. Lakini wewe unapiga makelele, kwanza unakosea katika swala la dua, pili unawashawishi na wenzako, unawavuruga watu wanaomba dua zao, wewe unapiga makelele.
Ijani nguzo adhimu kwetu Muislamu, muifanyeni kwa hamu
Yani kiwe kile kinachotumika katika kuchinja ni kitu chenye makali kinachoweza kumwaga damu, kama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilivyosema, kile kinachoweza kumwaga damu na likatajwa jina la Mwenyezi Mungu kikatumika hicho katika kuchinja na likatajwa jina la Mwenyezi Mungu, kuleni, lakini tu isiwe jino wala isiwe kucha.
ya kheri yalo matamu watupe karima, na hatutokilaumu siku ya Kiyama.
Kwa hiyo kuna tamattu, qiran na ifrad.
Mola wape yenye kheri mahujaji we hija, hija,
Tamattu ni kufanya umra kwanza katika miezi ya hija, alafu ukaunganisha na hija baadaye.